Ni kweli Stani, sipo poa, sipo poa.
Ehe, hebu niambie umekwama wapi? Hapa ndo tunagundua Stan na Fredi na wao pia ni marafiki wa karibu na walioshibana sana, japokuwa Fredi ni bosi wake Stan.
Demu niliyemwamini nikamthamini, leo amekuwa mwiba moyoni mwangu. Unasikia mazee, yaani ni majuzi tu hapa alikuwa amekuja nimsaidie pesa, sijui mama yake ni mgonjwa, sijui eti anaenda kuuguza nani. Sasa kama unavyojua chali yako nilivyokuwa nampenda, nikampatia kiasi alichokuwa nataka, shilingi milioni 5 kaka. Cha ajabu leo natinga maeneo ase, nimemkuta shemeji yako akiwa na kidume kingine. Nimejaribu kuleta ragi pale, nikajaribu kumwondoa kwa mjuba, lakini hatimaye mwisho yote demu akasema kwamba yule ni mume wake wa ndoa. Da, yani kaka alikuwa kwangu kunichuna tu ndugu yako.
Basi ile kauli ilimkata sana Stani maskini, akupendezwa na jinsi rafiki yake anavyotumiwa na wanawake kisa mfuko wake tu.
Ila kitu nilichogundua Stani, sio vyepesi kupata mwenye upendo wa kweli. Kwa hiyo hayo ndio yamenikuta leo Stani.
Basi Fredi akawa anajinyanyua pale, yani ni kuyumba tu. Rafiki yake akawa anajaribu kumsaidia hapa na pale. Braza, wewe nenda chumbani ukapumzike, ila kesho kuna jambo nitakueleza la muhimu sana.
Wewe Stani, nakuita mara mbili mbili. Stani, hebu fanya chapu niletee waini yangu huko chumbani. Alafu mimi niko fiti, sijalewa wala nini. Alafu ukinicheki vizuri, kwani mimi si ni handsome kabisa? Lakini ndo hivyo sasa, nakutana na za uso tu muda wote.
Basi Fredi akawa anajivuta kuelekea chumbani kwenda kupumzika. Siku iliyofuatia sasa ndo tunamuona Claudia akiwa anafanya jogging kwenye mitaa hii ya watu wenye pesa zao. Akiwa anaendelea jogging yake akawa amewapita kina Fredi pamoja na Stani. Yaani inaonekana hawa wawili wapo mawindoni kutafuta mwanamke asiyetanguliza pesa wala mali mbele. Sasa ngoja tuone kama watampata. Ah, kaka, umeona chombo hicho? Yupo vizuri. Sasa tunafanyaje? Fredi akaitikia. Sasa ngoja nimtokee kwa nyuma nikiwa na ndinga. Hapana kaka Fredi, hapo ndipo unapoharibu sasa. Cha kufanya wewe shuka kwenye gari, muibukie ukiwa unatembea kwa rege kaka. Hapo ndipo utaona uhalisia wa tabia yake ya kweli. Alafu mimi nitakuja kumapproach kwa nyuma baada yako. Basi Fredi akatafakari ile mbinu akaona ni wazo zuri. Basi akashuka kwenye ndinga kisha akamwacha Stani. Kisha yeye akanyoka kumfuata Claudia kwa miguu. Mrembo, mambo? Lakini Claudia akawa ajali wala nini. Ile Fredi akajaribu kumshika mkono akamchapa kibao. Mpuuzi kabisa, yani wewe ni kijana wa ovyo. Unawezaje kusubutu kunishika tena na hiyo mikono yako inayotoa harufu ya kimaskini?
E bana.
Yaani baada ya kukutana na mwanamke sahihi mwenye upendo wa kweli, Fredi akakutana na vibao tu. Basi Fredi akamalizia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, mambo yalienda kwa staili hiyo.
Oh, kumbe wewe Fredi ni mwongo kiasi hicho eh? Yaani muda wote huu kumbe ulikuwa ukiniongopea, si ndio Fredi?
Hapana Pamela, sio kwamba nilidhamiria kufanya hivyo, naomba unielewe, haikuwa nia yangu kufanya hili kabisa. Basi Pamela na yeye akawa anamwashia moto Fredi, yaani aliaminishwa na Fredi kwamba ana life la kawaida kabisa, kumbe zilikuwa ni fiksi tu, ili mradi tabia yake ijulikane kwa Fredi kama ni mpenda pochi au la. I say, yani watu waliamshana popo hapa ndani, wenye kuona aibu wakaona aibu, wenye kukasirika wakabeba vya kwao waka left group, wenye kununa sasa wakanuna kwa kiwango cha lami, na waliojaribu kuomba msamaha sasa, maana yake hapo kwanza nicheke. I say, usisubutu kunisogelea, kumbe wewe ni mwanaume suruali, yani si lolote si chochote. Sasa sitaki kuiona sura yako tena. Akawa amesimama kuondoka, ile kumkaribia tu akampushi Stani. Da, yani alivyomsukuma kama vile kijana asiye na wazazi ase. Basi miezi miwili ikawa imepita, yani hakuna chochote kinachohusiana na mahusiano kati ya kapo zote mbili, si Fredi na Pamela wala si Claudia na Stani, yani ni buyu buyu ase.